Hey there guys, this is Caleb Musyoki CBS na leo tuko kwa Sofia, is our area in Athi River as we do the story of Ruth, a business woman, tusikie biashara yake iko aje and how is everything. Let's do this. Mambo, Unaitwa nani?
Poa sana. Kwa majina ni Ruth Mutisya, mkaaji wa Sofia.
Yes. Ah.
Yeah.
Ruth, biashara iko aje?
Biashara tuseme iko poa. Inategemea tu na economy venye iko. Saa zingine unakuja unauza, saa zingine unakuja uuzi.
Ndio.
Yeah.
Ah. Naona pia uko na fruits. How do you manage kuuza hizi zote? Na tuanze hapa. Kwanza ni saa ngapi ambao customers kwa wengi ama kuna siku ambao maybe customer kwa wengi ama?
Okay, like saa hii watu wengi inategemea. Kuna watu wanaweza kuwa kwa job. Sasa masaa ya customer ni 5 6 wakitoka kazi. Asubuhi labda tu mchana mchana unaweza kaa tu idle.
Oh.
Sababu na hakuna watu. Unakaa unakuja, na si kila siku customer wako wengi. Unaweza kuja upate hujauza kitu. Yeah, that time hujauza kitu.
Yeah. Ni changamoto zipi ambazo wewe Ruth unapatana nazo ukikatakata boga ama hii biashara yako kwa ujumla?
Mostly tuseme ni lack of capital. Umerestock, umechukua umerestock kazi, unakuja. Okay, kuna customer wa daily akikuja utakosa kumkopesha. Anakuja anaweza kopa, inafika mahali unapata we hauna stock na una pesa. Inabidi sasa that time unauza hakuna. Sababu utafanya nini? Hakuna mahali unaweza enda kuchukua loan. Yeah.
Ah, that's good. So naweza kusaidia kukatakata boga. Good. So mtu anashikanga aje?
Kama venye nimeshika. Mkono kisu, mkono ya right. Alafu ukijikata, lakini hatuombi ujikate. Haya, kata kata mboga.
Haya. Hivyo. Na ni nini ambayo inafanyanga mnakatakata haraka hivi?
Inategemea na mkono. Ukizoea pia wewe ukizoea kukatakata itakuwa rahisi.
Ushaiambushiwa na customer?
Sasa kwa business ni lazima tu.
Alikwambia aje kitu ilikuudhi zaidi?
Unakuja tu mtu anakuja anakuambia like sahi. Anakuza kuja akwambie tuchukue kama mboga. Mboga ulichukua, ulienda shamba jana. Leo hazijaisha. Inaweza kuja azipate kesho. Sasa anakuja anakuambia hizi zenye zinakaa hivi surely ndio unatuuzia. Yeah. Like vitu kama hizo. Inabidi tu una otherwise. Unavumilia tu na una assume.
Nini ilikufanya ukaamua kufanya hii biashara ya kuuza kwa kibanda? Tunaweza kata hii? Nini kufanya ukaamua hii biashara?
Sahii Kenya hakuna kazi. Sasa inabidi unatafuta venye unaweza fanya. Unaweza pata hata kitu kwa mfuko.
So ni kukosa kazi ikakufanya ukaingia hii biashara?
Unazunguka huku kampuni unaambiwa ungojee ungojee, hakuna kazi. Sasa unasema si ujiajiri. Unatafuta venye utapata ka capital, una hustle hapa kufua nini nini. Unapata capital na unaanza business. Yeah.
Na ukicompare kuajiriwa na kujiajiri gani best?
Better kujiajiri.
Kwa nini?
Better kujiajiri sababu sasa kuajiriwa nayo ni stress. Kugombana na boss. Hivi na vile. Yeah.
Ah. So tuko na Ruth guys akiendelea kutupia story yake na naona customers wanaingia eh?
Sema.
Poa sana.
Kusaidia aje?
Nataka nyanya ya 10, kitunguu ya 10. Ndani ya 5.
Nyanya na kitunguu na dania.
Eh.
Ah.
Nyanya ni moja 5 na kitunguu ya 10 na dania.
Acha nikufungie.
So unafungianga customer wako?
Yeah, akikosa kuja na carrier bag, haezi shika hivi. Anaweza nini pale kwa barabara aanguke. Na zipotee, ziingie kwa mtaro. Yeah, sasa inabidi unatafuta kijikaratasi, unamwekea. Yeah, hata yeye akitoka akienda kwake, at least anajua
Anasikia
amesaviwa tu venye angesaviwa. Yeah.
Okay.
Nitalipa na namba gani?
Namba ndio hii customer. Utaweka tu kwa hiyo send.
Sawa.
Haya. Haya, acha ni confirm.
So guys, ana confirm kama pesa zimeingia.
Sawa, asante ya.
Sawa.
Haya, karibu.
Haya.
Haya.
Wow. Nini ambayo inakufanyanga unafurahia na customers wako?
Okay, saa hii unafaa kuwa social na kila mtu. Akuwe ni mlevi, akuwe ni mtu mwenye hasira, nini nini. Unang'ang'ana tu kuhandle customer venye ako.
Yeah. Ah, nice.
Yeah.
Na hii biashara yako unasomesha watoto nayo?
Yeah, niko na watoto wako shule. Na hii ndio biashara yenye na wao. Hii ndio kila kitu. Ndio iko na rent. Ndio iko na chakula. Na ndio iko na school fees.
Na iko na profit by the end of the day?
Itategemea biashara venye itakuwa. Kuna time unakuja, venye nilikuwa nimesema, utauza lose, utauza hakuna. Lakini siku yenye makastoma wako sawa, unaendanga kwa nyumba ukiwa umefurahia.
Yeah.
Yeah.
Na ni vitu gani kwa biashara yako like mostly huenda sana?
Mboga. Greens. Tuseme tu mboga, greens, cabbage, nyanya, kitunguu, dania na some of fruits. Yeah.
Wow. So Ruth, mtu ambaye amekuwatch like then story yako imemtouch, like namba yako ya simu anaweza kupata ni gani?
Okay, namba yangu ya simu unaweza nipata kwa 0707 544 060.
Thank you so much. Tumeshukuru sana kwa wakati wako kama Top Prime Media. So those guys have been the TPM Street Diaries. With me, Caleb Musyoki. Bye bye for now.